Katika ulimwengu wa kiroho, mikono yako hasa zile alama ambazo zipo katika viganja zina maana kubwa sana, ambazo kama utabahatika kupata elimu ya kuweza kuzisoma na ukazielewa, basi maisha yako yanaweza yakawa mepesi sana sana sana, kwa kuwa ndani ya alama hizo za viganja kuna kila kitu ambacho kinaeleza kuhusu wewe. Na ndio maana wakubwa wa zamani walikuwa na kutuambia kwamba usimuoneshe hovyo mtu kiganja chako. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua kwamba ukimuonesha mtu kiganja chako na yule mtu akawa na uelewa wa kusoma ile mistari ambayo inapatikana katika huo mkono, basi anaelewa kitu chote kuhusu wewe. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye wa kupata riziki kubwa, kupata mafanikio, lazima aende kutengeneza njia za kuweza kuvunja hayo mafanikio. Hao ndio binadamu. Sasa leo tunaangalia herufi M kwa wale ambao wana herufi M katika viganja. Fahamu kwamba herufi M inatengenezwa na mistari mitatu katika mkono wako. Ukiangalia mkono wako utaona na mistari mitatu hapo katika kiganja, na hiyo mistari, kila mstari una jina lake na vitu ambavyo vimebebwa ndani yake. Mstari wa kwanza huwa tunauita headline, kwa maana ya kichwa, na katika mstari huu ndio huwa unaeleza kwamba kichwa chako wewe kinafikiria nini, maono yake yapoje, uwezo wako wa kiakili upoje. Yani kama utakutana na mtu mtaalamu akaweza kusoma mstari huu wa kwanza unaowakilisha kichwa, atajua hadi unafikiria nini. Ndio maana kuna mtu anaweza akakuangalia, akashika kiganja chako akakiona, akakwambia kwamba rafiki yangu, pole sana, sasa hivi unafikiria kitu fulani, kitu fulani, na vitu fulani vinakuumiza sana. Unaanza kujiuliza, huyu mtu amejuaje juaje? Lakini amejua kutokana na huu mstari wa kwanza, headline. Unawaza nini? Kichwani kwako kuna nini? Unafikiria vitu gani? Headline. Lakini mstari wa pili ni heart line, mstari ambao unawakilisha moyo. Na katika moyo hapa tunaangalia upendo, tunaangalia familia, umempenda nani, maisha yako ya mahusiano yatakuwaje, yatadumu namna gani? Lakini je, ukiingia katika mahusiano utapata furaha au itakuwaje? Lakini je, penzi la mwisho lilikuwaje? Kwa hiyo hapa nako kama utakutana na mtu ambaye anajua kukusoma na kusoma mistari hii, akitazama anakuambia, ndugu yangu, ulikuwa katika mahusiano ambayo umeumizwa sana na yamevunjika si muda mrefu, lakini unatarajia kuingia katika mapenzi mengine, na hayo mapenzi pia utakayoingia sasa naye atakuwa na magumu haya. Unaanza kumuona, da, huyu jamani bonge la mganga kwamba amejuaje kwamba mimi nimetoka kuumizwa na mapenzi, na ni kweli nimeumizwa, na kweli kila nikiingia katika mahusiano sidumu. Amejuaje? Nakwambia tu, yani wewe kila penzi unaloingia linakaa wiki mbili linavunjika. Na ukiangalia kweli kila baada ya muda fulani penzi unaloingia linavunjika. Unataka kujiuliza kajuaje? Kajua kwa kusoma huu mstari wa pili ambao unaitwa heartline, na mstari wa mwisho ni lifeline. Lifeline ni mstari unaonesha hatima ya maisha yako, kwamba maisha yako wewe yatakuwaje, urefu wake utakuwaje. Kwa hiyo kama utakutana na mjuzi wa kusoma mstari huu, atajua wewe utakuwa na maisha ya furaha au yenye huzuni ndani yake, maisha ya utajiri au ya ufukara au ya umaskini. Hatima yako itakuwaje na utadumu miaka mingapi katika dunia. Kwa hiyo mtaalamu atalijua hilo, na ndio maana haupaswi kumuoneshea kila mtu kiganja chako cha mkono, kwa sababu anaweza akasoma akaona huyu mtu atapata mafanikio hivi punde tu, alafu ataishi miaka mingi sana. Nini atafanya? Binadamu ataanza kukuundia tume kuweza kuvunja nyota zako, kuharibu ndoto zako, na mwisho wa siku hata ile ahadi ambayo inapatikana kutokana na nature ya mkono wako inaondoshwa. Kwa hiyo inapotokea sasa mistari hii mitatu ikaungana na kutengeneza herufi ya M, basi wewe ambaye una M hiyo, lazima ufahamu kwamba kwanza una sifa hizi hapa zifuatazo. Sifa ya kwanza, una nguvu ya kufanya maamuzi, una nguvu ya kusikilizwa, una nguvu ya kufanya jambo likatokea. Hawa ni watu wenye herufi M. Na kama utakuwa ni mtu wa kuingia katika mambo ya kusaidia watu kutokana na imani, basi wewe utakuwa na nguvu sana ya uponyaji. Na kama ni mganga, basi wewe utakuwa ni mganga ambaye ni kimbilio la watu wengi. Herufi M ni herufi ambazo walikuwa nazo manabii, wakiongea kitu kinatokea, wakitibia mtu anapona. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya watu hawa ni nguvu. Lakini sifa ya pili ni mafanikio. M inabeba mafanikio ya binadamu. Chochote kile ambacho unakifanya kitafanikiwa haraka endapo tu utazingatia misingi ya kiroho ambayo inaambatana na herufi hii ya M. Lakini jambo la tatu au sifa ya tatu, elimu. Watu wenye herufi ya M shuleni huwa wanafanya vizuri sana sana sana. Kichwa chao au vichwa vyao ni vyepesi mno katika kuhifadhi mambo, kuinterpret kwa maana ya kuchanganua na kufanya ule uharaka wa kufikiria jambo fulani. Ni tofauti sana na watu wengine. Kwa hiyo kielimu, wenye herufi M huwa wanaonesha mafanikio makubwa tofauti na watu wengine. Lakini sifa nyingine ya mwenye herufi M ni mbunifu sana. Anaweza akakaa tu akafikiria jambo akalifanya, alafu ikaonekana kubwa sana na watu akalipokea vizuri na likapendwa. Hii ni sifa ya wenye herufi M. Lakini sifa nyingine ni upendo. Ni watu ambao wanapendwa sana na kuaminiwa sana na watu wengine. Yaani unaweza ukakuta mtu anaaminiwa hadi anaweza akapewa kiasi kikubwa sana cha pesa au anaweza akaongea tu na mtu katika simu kwamba hivi na hivi na hivi, bwana, mimi napitia changamoto fulani. Yaani mtu akamwamini pale pale, akamwamini na akamsaidia. Au kama yuko mbali, anaweza akaanzisha mahusiano na mtu wa mbali kabisa, hajawahi kuonana naye hata siku moja, lakini wakapendana, akawa yule mtu anamsaidia vitu vingi sana hata bila kumuona. Naanza kujiuliza, hivi kamwamini kiasi gani? Hiyo ndugu yangu ni sifa ya watu ambao wana herufi M katika mikono yao. Sasa basi, watu hawa huwa wanaandamwa sana na watu wabaya, kwa sababu watu wabaya hawapendi mafanikio ya mtu. Unapokuwa na herufi M, lazima ufahamu kwamba usipende kuonesha hiko kitu. Unapokionesha, wabaya wanatengeneza nuksi, wanatengeneza ushetani na shiriki za kuweza kukuharibu malengo yako. Sasa ili ufanikiwe, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu. Kwa wewe ambaye una herufi M, ili ufanikiwe haraka, lazima uzingatie mambo haya manne. Jambo la kwanza, nyota yako lazima uijue. Utajiri una siri nyingi sana. Lazima ufahamu nyota yako ni nyota ya namna gani. Unapoifahamu hiyo nyota kwamba wewe ni nyota yako ni fulani, labda punda au mashuke au simba, lazima ufahamu, je, katika hiyo nyota siku zake za bahati ni zipi? Lazima ulijue hilo. Na kama umezijua siku zake, je, rangi zake za bahati ni zipi? Ili uwe unatengeneza mavazi yenye rangi hayo, ili uwe unapaka rangi hiyo katika sehemu zako za biashara na kadhalika. Lakini lazima ujue, je, hiyo nyota yako inaendana na shughuli gani za kimaisha. Na hapa tunazungumzia biashara. Na ndio maana kuna wakati mwingine unafungua biashara ya kuuza duka, halitembei kabisa, kila ukihangaika haitembei. Lakini siku moja unaamua kubadilika, hebu ngoja niende katika kilimo. Unashangaa kilimo kinakugea mafanikio hadi unasema da, mbona nimechelewa kuanza. Hiyo lazima ufahamu nyota yako ni nyota gani, Na hiyo nyota imebeba vitu gani ndani yake. Kama sio mjuzi katika haya, wao ni wataalamu wapo, watakwambia wewe ni nyota gani, na kwa nyota yako hiyo siku zako zipoje, rangi zako ni zipi, shughuli za kufanya unazotakiwa kuzifanya ni zipi, lakini je, uishi katika misingi ya namna gani ili mradi uweze kufanikiwa haraka. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ili ufanikiwe haraka kwa wewe ambaye una herufi ya M, dumu katika kile ambacho unakifanya. Yaani kama umeelekezwa kwa nyota yako fanya biashara hii, kwa nyota yako fanya kazi hii, basi unapoanzisha hilo jambo unalolifanya lidumishe. Usije ukawa unaanzisha kitu fulani leo, kesho unaacha, kesho kutwa upo katika kitu kingine. Hiyo itakukwamisha na inawakwamisha sana wenye herufi M kuweza kufanikiwa. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa ulifanye ni kusaidia watu wenye uhitaji na kufanya ibada. Mambo matatu haya. Jambo la tatu ni hilo, kusaidia watu ambao wana uhitaji sana sana sana, kwa maana maskini. Kile kile kidogo ambacho unakipata, unatenga siku, hata kama una shilingi 2000, 3000, usione kwamba hiyo ni ndogo. Hiyo ni kubwa sana kwa mtu ambaye fukara, hana kipato chochote. Chukua ile 2000, ichenji, pata 500 500 zile, alafu tembea katika yale maeneo ambayo wanaishi watu maskini wasiojiweza. Watu maskini wasiojiweza wanafahamika hata kwa kuwatazama. Ukifika pale, weka 500 yako, nenda sehemu nyingine, weka 500 yako, at least watu wanne kwa siku wasaidie. Lakini kama umepata kikubwa zaidi ya hiyo 2000, fanya hivyo. Ukifanya hivyo, fanya na ibada pia kwa imani yako. Kama ni Muislamu, dumisha katika ibada hiyo, na kama ni Mkristo vile vile fanya ibada kulingana na imani yako, ongea na Mungu wako. Kama utafanya mambo haya matatu, nikuhakikishie kwamba kupata mafanikio kwa wewe ambaye una herufi ya M ni rahisi sana sana sana. Tena utashangaa, yaani utashangaa hadi wewe mwenyewe utasema jamani, hii ikoje? Lakini kumbuka kitu kimoja kwamba kadri unavyofanikiwa ndivyo unavyotengeneza kundi la watu wabaya wanaokufuatilia. Wanaanza kufuatilia, huyu mtu mbona imekuwa ghafla hivi? Mbona kijana mdogo hivi anamiliki vitu vikubwa? Inawezekana vipi kijana mdogo huyu amejenga? Watu wanaanza kukudadisi. Sasa unapokudadisi lazima waanze kutengeneza ubaya, nuksi, kuharibu nyota zako, kuvua yale mamlaka na nguvu ambazo uko nazo kiroho, na mwisho wa siku wanaweza kukupoteza. Kwa hiyo unapojigundua kwamba una kipawa hiko, lazima utafute ulinzi wa kiroho kulingana na nguvu ya imani ambayo uko nayo, ili mradi uweze kuishi salama katika dunia hii ambayo ina wabaya wengi na wazuri pia wapo. Kwa kusema hayo, na imani utakuwa umenufaika, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii, lengo uwe wa kwanza kuweza kupata kila makala ambayo nitakuwa naitoa hapa. Asanteni na niwatakie wakati mwema.